Robert.
Pasina shaka kama mchambuzi na mfuatilizi wa masuala haya, hatua hizi ambazo tayari Trump ameanza kuzichukua zinaleta taswira gani hasa katika uga wa kisiasa lakini pia uga wa kimataifa?
Ukitazama kwa jinsi ambalo yeye anatazama ni kutaka kuiweka Marekani katika nafasi ambayo kwa mtazamo wake anaona ni nafasi ambayo amekuwa akiipoteza kwa kadri siku ambavyo zimezidi kwenda. Ukiona mkataba ambao amesitisha nao kuhusu shirika la afya ulimwenguni WHO, ni kwamba Marekani imekuwa ikipoteza pesa nyingi zaidi katika kudhamini mashirika haya, kitendo ambacho kinazuia baadhi ya raia wa Marekani wao kupata haki zao au kupata mahitaji yao ya msingi kutokana na gharama nyingi au pesa nyingi kupotezwa na Marekani katika kuhudumia mashirika haya. Lakini pia ni kutaka kuiweka Marekani katika nafasi nzuri zaidi ya kiusalama kwa mujibu wa taarifa zake, kwa mujibu wa maelezo yake. Japokuwa mahakama nchini Marekani iliweza kusitisha ile hoja ambayo Rais Donald Trump aliitangaza ya kutaka kuwanyima uraia watoto wote wanaozaliwa na wakimbizi, kwa sababu Marekani imekuwa na utaratibu wa kwamba mkimbizi akiingia hawezi kupata uraia wa kudumu au hata uraia wa kuomba katika taifa la Marekani ya kukaa muda mrefu, lakini anapozaa mtoto au anapozaliana, basi wale wanaozaliwa wanakuwa ni raia wa taifa hilo. Kwa Donald Trump amekuja kuondoa sheria hiyo, lakini mahakama imekuja imepinga agizo hilo la Rais Donald Trump na kusema kuwa wale watoto bado wana haki ya kuwa raia wa Marekani kwa sababu wanazaliwa ndani ya ardhi ya Marekani. Otherwise, mchakato wa upindishwaji wa hiyo sheria uanze mapema ili kuweza kuiondoa sheria hiyo ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu mpaka hivi sasa.
Samora Dennis, pasina shaka kwa mataifa ambayo pasina shaka mengi barani Afrika na duniani kote, mataifa changa pasina shaka yamekuwa yakitegemea Marekani, na WHO ilikiri kwamba Marekani imekuwa ikichangia kwa kiasi kikubwa sana katika shirika hilo la afya. Kujiondoa kwake kunaweza kuleta athari kiasi gani hasa katika majanga mbalimbali ambayo yanaibukia ulimwenguni?
Of course mengi ya bara la Afrika yanaweza kuathirika ikiwemo taifa la Tanzania, kwa sababu kusitishwa kwa baadhi ya misaada kutoka nchini Marekani kutaathiri baadhi ya miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa katika mataifa mengi barani Afrika. Kwa mfano, Tanzania imekuwa ikitegemea msaada kutoka katika jumuiya ya raia wa Marekani ya USAID ya kupata misaada mbalimbali ambayo imekuwa ikitumika katika wizara mbalimbali, hususan wizara ya afya, na tumeona kitendo hicho kinaweza kuathiri baadhi ya huduma ambazo zimekuwa zikitolewa, mfano chanjo, kupata baadhi ya huduma za afya za msingi kama vile vifaa vya matibabu, dhamini kutoka kwa shirika hilo la USAID. Kwa kitendo cha Marekani kuzuia au kuweka sheria ya kutaka kupunguza matumizi ya nje ya Marekani kunaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa sana mataifa ya bara la Afrika. Marekani sio taifa ambalo linadhamini zaidi katika masuala ya construction of infrastructure, hapana, lakini yale masuala yanayogusa utu wa mtu moja kwa moja ndio haswa ambapo Marekani amekuwa akidhamini zaidi. Ukitoa udhamini wa China ambao umekuwa ukidhamini zaidi katika ya miradi kama vile barabara, ujenzi wa madaraja, lakini Marekani imekuwa ikidhamini zaidi katika masuala nyeti kama vile wizara za afya, kilimo, ndio maeneo ambayo amekuwa akidhamini zaidi taifa la Marekani. Sasa kujiondoa kwake hususan katika shirika la afya ulimwenguni kunatoa taswira tofauti kwa mataifa ya bara la Afrika ambao wamekuwa wakitegemea misaada mingine ikipitia shirika la afya WHO, lakini ikidhaminiwa na taifa la Marekani.
Samora Dennis, pasina shaka sasa baada ya hatua hizi ambazo inachukua Marekani, pasina shaka wao ni jambo zuri kwa sababu nchi inalenga kujiimarisha, kujijenga na kuwa nchi yenye uchumi mkubwa. Hii inatoa fursa gani hasa kwa mataifa haya ya Afrika, hasa katika changamoto ya ukuaji na changamoto ya kujitegemea yenyewe kama yenyewe, hasa mataifa yake?
Falsafa moja nayo Rais Donald Trump ni alisema we need to make America great again, na ili kuweza kuiweka Marekani kuwa taifa kubwa zaidi na kiranja mkuu wa ulimwengu, ndizo hatua ambazo amekuwa akizichukua. Lakini hii inatoa funzo kwa mataifa ya Afrika kwamba kwa sasa wanatakiwa kujifunza namna ya kusimama wenyewe.
Wanasimama vipi? Ndo hapa yanapotokea mambo kama haya, wanajaribu kutazama mifumo yao inaruhusu wao kuweza kujitegemea. Wapo baadhi ya marais ambao walipita katika mataifa ya bara la Afrika na waliweza kuanza kuwafundisha raia wao namna ya kujitegemea pamoja na serikali zao, japokuwa mataifa hayo pamoja na raia wengi waliona kuwa viongozi hao hawana hoja ya msingi zaidi. Nikichukulia mfano taifa la Tanzania, alikuwepo Rais John Pombe Joseph Magufuli, Burkina Faso alikuwepo Thomas Sankara, taifa la mataifa mengi. Sasa hivi pale yupo mtu anaitwa Traore Captain ambao Tanzania itamshuhudia katika mkutano wa nishati. Ni marais ambao wanataka kuwafundisha raia wa Afrika namna ya kujitegemea kulingana na rasilimali ambazo wako nazo, kwamba wazitumie rasilimali ambazo wako nazo ili kuweza kujipatia maendeleo wenyewe kuliko kutegemea mataifa mengine. Lakini kitendo cha Marekani kuanza kuondoa misaada yake kuna wafanya wa Afrika waanze kutazama upande mwingine wa wapi wanaweza kupata msaada katika nyakati hizi. Ndio maana wanaanza kugeukia mataifa kadhaa kama vile taifa la Uchina, taifa la Urusi, kuanza kuona huku ndipo ambapo maybe tunaweza tukapata uheni ya maisha katika nyakati ambazo kiranja ulimwengu na yeye yupo katika kashikashi ya kutaka kujiimarisha kuwa mkuu tena wa ulimwengu. Kwa hiyo hiki kinatoa taswira kuwa mifumo ya uongozi, mifumo ya usimamizi kwa mataifa bara la Afrika sasa inatakiwa kubadilishwa na kuwa ni mifumo ambayo inaweza kuifanya taifa likajitegemea zaidi kuliko kutegemea mataifa mengine.
No.
Lakini pia hii inatoa taswira ya kwamba mataifa ya Afrika sasa yanatakiwa kuwa ni mataifa yenye muungano thabiti, muungano ambao unaweza kuwawezesha kusaidiana wao kwa wao pasipo kugeukia kwanza mataifa ambayo yako nje ya bara la Afrika. Kukiwa na umoja thabiti miongoni mwa mataifa ya bara la Afrika, basi kutatoa uheni ya mataifa ya bara la Afrika kuweza kujisaidia wenyewe kwa wenyewe, kuweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili, kuweza kutatua kadhia ambazo zinawakabili. Kwa mfano taifa la Sudan, Sudan Kusini pamoja na Sudan yenyewe ni mataifa ambayo yanakumbwa na baa kubwa sana la njaa pamoja na taifa la Somalia. Hivyo ushirikiano wa mataifa ya bara la Afrika katika nyakati ambazo kiranja mkuu wa ulimwengu anapanga kupunguza baadhi ya udhamini na misaada kwa mataifa ya Afrika, basi hapa ndipo starting point ya Umoja wa Afrika utakapoanzia ili kuweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe na kusonga mbele katika swala zima la maendeleo.
Naam. Samora, pasina shaka wahenga wanasema mtegemea cha nduguye hufa masikini.
Ufa maskini.
Yes. Pasina shaka hii ndio tafsiri halisi. Na sasa jambo hili pasina shaka Marekani kutaka kujiimarisha yenyewe kama yenyewe inatoa mianya kiasi gani kwa mataifa shindani na Marekani kama Uchina pasina shaka katika ubavu wa ukuaji kiuchumi hasa katika kuisaidia Afrika?
Kama Marekani itachukua muda mrefu katika sera yake ya kutaka kujiinua, kujitengeneza upya, basi inaweza kusema itatoa mwanya mkubwa zaidi kwa mataifa hasimu kuweza kuchukua nafasi ya kupata ushawishi mkubwa zaidi kwenye mataifa ya bara la Afrika. Lakini Waswahili wanakuambia usione kobe ameinama, jua kuwa anatunga sheria. Akishanyanyuka atakuja na vitu vingine tofauti. Ndivyo ambavyo Marekani anaweza akatumia falsafa hiyo kwamba akawaacha mataifa hasimu kuendelea kuchukua ushindani, kuchukua udhibiti kwa mataifa ya bara la Afrika, lakini mpango atakaokuja nao ukawa ndo mpango utakuwa ni mpango madhubuti utakaowashawishi mataifa mengi kwa haraka zaidi na kugeukia tena kuanza kuwa mshirika wa Marekani. Lakini endapo Marekani itashindwa kuja na mpango ambao utakuwa ni mpango madhubuti katika nyakati hizi ambazo yeye anadai anataka kujiimarisha tena, basi itakuwa ni ngumu zaidi kuweza kuwin mioyo ya mataifa ya bara la Afrika au mataifa ambayo sasa yanaona yageukie upande mwingine kwa ajili ya kupata ushirika. Kwa mfano taifa kwenda kugeukia taifa la Urusi pamoja na taifa la Uchina ambayo ndio mataifa yanaonekana kuwa na ushawishi wa ushindani zaidi mbele ya taifa la Marekani. Kwa hiyo Marekani anatakiwa kujitathmini pia katika nyakati hizi ambazo anasema yeye yupo katika mchakato wa kuimeka America great again, kwamba katika mpango huu unaofanya ili kuimarisha taifa lako, jua kuwa kuna mataifa na yenyewe yanajiimarisha na yanazidi kuchukua hatamu kwenye mataifa uliokuwa wewe ukiwa kama kiongozi wao mkuu.
Na shukrani sana, pasi na shaka nimekupata vizuri sana Dennis Samora. Jambo la kujifunza ni kwamba mataifa ya Afrika yanapaswa kuchukua nafasi ya kujitathmini na kujiimarisha kwa kutumia rasilimali zake ambazo zipo katika mataifa hayo. Tumeona mataifa kadhaa kama kule mataifa ambayo yamekuwa yamefanyika mapinduzi ya kijeshi pasi na shaka kama Mali, Burkina Faso, yenyewe yameamua kufanya yenyewe kama yenyewe. Tumeona hatua kadhaa zimeanza kuchukuliwa kama kuondoa baadhi ya wanajeshi wa Ufaransa na kadhalika. Pasi na shaka tujifunze hivyo.
Ndiyo, hilo ni jambo kubwa la kujifunza. Kwa mfano Burkina Faso kupitia kapteni wao Traore ambaye atawasili hapa katika mkutano wa nishati siku kadhaa zijazo, na Watanzania wengi na raia wengi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wana hamu sana ya kumuona kiongozi huyo ambaye amekuwa akishika hatamu pindi anapoonekana katika vyombo mbalimbali vya televisheni. Wanapaswa kujifunza kwa sababu taifa hilo pia limeondoa lugha ya Ufaransa kama lugha yao rasmi. Kwa hiyo unakuja kuona ni hatua, japokuwa inaweza kuwa ni hatua ngumu zaidi kuichukua, lakini tunapaswa kufanya hivyo ili kwanza kurejesha tamaduni za mataifa yenyewe ya bara la Afrika, ambao kwa kiasi kikubwa tamaduni zao zimeanza kuwa zikiondoshwa kutokana na mwingiliano wa tamaduni za kigeni. Na hiyo inatokana na baadhi ya mikataba ambayo tumekuwa tukisaini ikionyesha kuwa tunahitajika kuanza kukopi na kupesti baadhi ya masharti ambayo yapo katika hiyo mikataba, ikiwahusisha tamaduni zao kuingia katika tamaduni zetu.
Samora, Samora, swali ambalo linasalia, watu wengi wanajiuliza kwamba sasa kama tunahitaji kujiimarisha sisi na rasilimali zetu tunaanzia wapi?
kitu ambacho naam.
Pasina shaka kama teknolojia tunategemea katika mataifa hayo ya magharibi, pasina shaka kama Marekani na mataifa mengine, tunaanzia wapi sisi na tunaanza vipi ili kuhakikisha sasa tunategemea rasilimali zetu na zinatuingizia kile kipato na kujiinua kama mataifa ya Afrika?
Kwanza kabisa ni kuimarisha mifumo yetu ya kisekta, kwa mfano mfumo wa elimu, mifumo ya uongozi, mifumo ya afya, ndiyo maeneo ambayo tunaweza nikasema kwamba ni starting point ya kuanzia. Kwa mfano mfumo wa elimu unatakiwa kubadilika zaidi na kuwa mfumo ambao utatoa elimu ambayo inaweza kumfanya mtu akajua kutenda zaidi kuliko kuweka vitu kichwani, kutoa elimu ya nadharia na kuwa elimu ya vitendo. Nitaka niseme hivyo, kuimarisha mifumo hiyo ya elimu kwamba mtu anasoma akiwa anasoma kwa vitendo zaidi kuliko kusoma kwa madaftari na kuandika, then anakuja anafanya mtihani anaondoka na karatasi ya kwamba ndo certificate au ndo degree au ndo cheti ambacho amemaliza elimu yake, lakini akifika nje anakosa namna ya kuitumia elimu aliyoisoma darasani katika kuifanya kuwa kwa vitendo zaidi. Kwa kitendo cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ni kuimarisha mifumo yetu ya kisekta, hususan sekta ya elimu. Kingine ni kuangalia mifumo yetu ya uongozi. Mifumo yetu ya uongozi imelalia wapi? Mifumo yetu ya uongozi kwa kiasi kikubwa imelalia katika eneo la utegemezi zaidi. Kwa mfano, ukija kuangalia bajeti nyingi za mataifa ya Afrika zinakuwa supported na misaada kutoka nje. Hakuna bajeti ya Afrika kwa kiasi kikubwa ambayo inapangwa na mataifa yenyewe ya bara la Afrika na bajeti yao ikatosheleza. Mara nyingi bajeti za mataifa ya bara la Afrika inakuwa nyongeza kutoka kwa mataifa ya nje. Mathalan, taifa la Tanzania, taifa la Kenya, taifa la Uganda, unakuta tumesoma bajeti yetu lakini tunashindwa kutimiza ile bajeti ya msingi bila kwa rasilimali zetu, mpaka mataifa ya ughaibuni yanakuja kutuongezea fedha zinazoweza kutimiza bajeti ambayo sisi tunahitaji. Na mara nyingi fedha hizi zinakuja kuwa ni fedha zenye masharti magumu zaidi kuyatekeleza, lakini tunakaza moyo na kusema acha tuchukue ili kuweza kutimiza bajeti ambayo tuko nayo. Mwisho wa siku tunakuja kukuta taifa linashindwa kuendelea kutokana na mzigo mkubwa wa madeni ambayo tuko nayo. Juzi tulizungumza kuhusu deni la taifa ambalo limepanda kufikia sasa hivi ni trilioni 111 au trilioni 115 kutoka trilioni 90 ambazo zilisomwa na mkaguzi mkuu wa serikali CAG mwaka mmoja uliopita. Kwa sasa ripoti inaonyesha deni la taifa limekuwa kufikia trilioni 111 na inaenda trilioni 115. Hii inadhihirisha kuwa bado hatujasimama katika hali ya kujitegemea zaidi.
Kitendo ambacho kinazidisha mataifa ya bara la Afrika kuzidi kuwa wategemezi. Starting point inatakiwa kuwa katika maeneo hayo ambayo kwa kiasi fulani nimeweza kuyatolea ufafanuzi. Kwanza, mfumo wa elimu, lakini pili, mfumo wetu wa uongozi unatakiwa kuwa ni mfumo unaoweza kutoa suluhu ya kwa wapi tunatakiwa kuanzia ili kuweza kujitegemea sisi wenyewe kuliko kutegemea mataifa ya ughaibuni.
Na shukrani sana Dennis Samora kwa ufafanuzi wako na uchambuzi makini. Pasina shaka nimekupata vyema. Shukrani sana huko ulipo.
Nashukuru sana Jerome Robert.